Na mtazamaji wa Tamu Super Online TV, leo tuko Bianca hapa ambao tumekutana na Leni. Leni ni yule ambaye anafanya na Vito Africa. Hivi majuzi basi tumekuwa tukifuatilia kipindi chake pale, tumezoea kumuona pale, lakini la ajabu ni kwamba kuna muda ambao tumemkosa kumuona, lakini leo tumempata kwa hapo. Tunataka kupigania gumzo kidogo, tuambie kama kulikoni, labda ndio hatumuoni pale. Mr. inakuwa uko fresh.
Poa sana. Safi.
Haya, tumekuona labda swala ambalo nimeliwasilisha pale niko vipi, tumezoea kuona pale Vito ukipeperusha pale ujumbe mzito pale, lakini baada ya muda mfupi uliopita hatukukuona tena pale, labda kulikoni?
Ni mahangaiko tu ya maisha. Unajua mtu ukilima ndio mambo. So ikitokea kuna uwanja mwingine umeshika vizuri, basi unautegemea tayari na unapata maisha.
Labda pengine kuna jambo ambalo bila wewe kulijua ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wakifuatilia kile kipindi kwa sababu yako wewe, huoni kabisa ukifilisha mahali.
Ya, inawezekana, lakini pia unajua katika kila utafutaji unaangalia mahali ambapo pia papo salama zaidi. Inawezekana labda pengine watu ama mashabiki wanakushabikia, lakini kwa hao mashabiki labda pengine ukawa haujavuna chochote kutokana na wao. Lakini pia kwa sababu binadamu una maisha ya kuishi, sasa unaangalia mahali ambapo panaleta ile vitu ambavyo unahitaji katika maisha na unafuata.
Vito Africa iko na usimamizi pale. Kulingana na wewe mwenye kuja kuona, labda usimamizi ndio ulikusimamisha wewe ama ilikuwaje? Kwa sababu kuna mtazamaji pale, kwa faida yake ni ajue hili jambo, maana amekuwa akifuatilia na sasa hakuona. So ili kumsaidia yule mtazamaji pale, labda tuliweke wazi ni yani utaratibu ulikuwaje mpaka ikafikia mahali wewe huko.
Hakuna swala ambalo ni official sana ya kwamba mimi siko pale ama labda haunioni kwa huo muda ambao ulikuwa haunioni, lakini isipokuwa tu ni kama nilivyokujibu kwamba ni mahangaiko ama mihangaiko tu ya hapa na pale kutafuta maisha. So imetokea kwa muda haujaniona kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unaniona ama umezoea kuniona pamoja na mashabiki wengine kwa sababu pia ya utafutaji. Lakini labda pengine tuombe Mungu ikitokea nipate tena fursa ya kwamba nina nafasi ya kuenda kuendeleza kipindi, basi nitaendeleza kipindi, lakini kwa sasa kuna mambo fulani ambayo nashughulikia.
Okay, tunavyofahamu kwamba wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri sana kwa wa gospel, na ile platform ambayo uko nayo wewe kulingana na usanii wako, labda unaisupport vipi talent yako?
Kuisupport talent yangu, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza support talent yako.
Nasema kulingana na Vito, kwa sababu wewe umekuwa mtangazaji wa pale Vito, alafu wewe bado ni kamera, wewe ni msanii ambaye ni msanii mkubwa tu. Sasa nilikuwa nasema kulingana na ule usanii wako wewe na utangazaji wako pale, je, kipaji chako unakitangaza vipi kulingana na ile?
Labda nikwambie kitu, katika kila mkusanyiko wa watu kuna mapatano na kuna makubaliano.
Ni kweli.
Sasa katika makubaliano ya wengi, basi huwa ni sheria ambayo kila mmoja anaifuata. Sasa huwezi ama siwezi tu kuingia kwa kipindi ambacho labda pengine katika mikakati ya upangiliaji wa hicho kipindi utaratibu wake ni uende hivi, alafu ikatokea nikaasi hiyo sheria katikati ya kipindi, labda nikatangaza vitu vyangu personal, inaweza kuwa nimekosea kikundi ama nimekosea ule mpango ama sheria iliyopo. Sasa kuna muda maalum ama kuna siku maalum ya mambo kama hayo ya talents and all that, ambayo ni siku ya Friday. Kama umekuwa mfuatiliaji wa mara kwa mara, bila shaka unaelewa ni Friday. Sasa ikitokea labda pengine kama nitahitaji ku advertise mambo yangu ya music, basi nitatafuta time ama nitatafuta nafasi kwa hiyo siku ya Friday ambayo imetengwa kwa mambo ya muziki na talanta and all that, ili niweze kujitangaza. Lakini kwa kipindi changu imekuwa ni vigumu ama sijaweza kufanya hivyo kwa sababu ya utaratibu uliopo.
Okay, na wewe mwenyewe labda baada ya kuwa wewe kupatikani pale, labda kuna mtu mwingine uliona amewekwa pale kusimamia pati yako ama ile kile kipindi chako hakijapata mtu.
Kiukweli ni kwamba hata before hiki kipindi ambacho nimekuwa mbali kidogo na studio, kuna muda mwingi, si kila mmoja ambaye kila siku hupatikana kwa programu yake, na tumekuwa na utaratibu wa kwamba kama kuna mtu basi atakuwa amekosa ama amefeli kufika kwa programu yake, kuna mtu ambaye mbadala atachukua hicho kipindi na aendeleze. Ukweli ni kwamba kila mmoja ana neema yake ama ana gift yake Mungu amempatia. Naweza nikashikilia kipindi chako cha pengine tuseme kipindi cha ushauri, maybe tuseme kuna kipindi kama hicho.
Lakini kumbe Mungu amekupatia hiyo gift ya ushauri zaidi, unaweza ukaelaborate na ukashauri mtu zaidi kwa ufasaha kuliko mimi. So ile siku yenye wewe utakosa kuingia, labda mimi nitashikilia kwa sababu hatutaki kama kundi ile siku iende blank. So labda nitatumia hekima, nitatafuta mbinu vile naweza nikapata ushauri, nikashauri watu. But in real sense kila mmoja ana gift yake. So kusema kwamba kipindi kimelala, si sema kipindi kimelala, bado kinaendelea kwa sababu tuko wengi pale, kipindi kinaendelea na kitaendelea. Lakini labda pengine kulingana na mashabiki wangu wanaweza wakarate wakajua labda pengine kipindi kilikuwa kinaenda vipi. Labda kwa upande wangu ama kwa wakati wangu kipindi hakikuwa kinaenda vile mashabiki wanataka, kwa sababu unajua sisi tunapimwa na mizani ya mashabiki. Saa hii ikawa kina run vizuri, mashabiki wanapenda, so hakuna ubaya, manake mwisho wa siku ni kwa ubora wa group ama ni kwa ubora wa ile kipindi. So mimi siwezi nikarate kwa sababu mimi si shabiki, nafanya alafu nipate feedback kutoka mashabiki.
Okay, ni sawa kama wanavyosema kuwa na talent. Ina maana alikuwa ama hawaja kuona wewe ukiwa na talent ya kufanya kile kitu kufanya.
Hapana, sijasema hata hawajaona talent. Ni kutokana tu na kwamba nimekosa muda wa kuhudhuria kipindi kwa muda kidogo kama wiki za kuhesabu hivi, kwa sababu kama ulivyosema mimi ni msanii pia.
Yes.
So hii likizo ya Disemba kidogo nimebebwa na wingu la muziki sana, kwa sababu najua upande wetu ikifika kama Disemba ni miezi ya sherehe ile. Sasa nimebebwa na kucheza muziki huku na huku huku na huku, nikakosa nafasi ya kuingia studio kupeperusha kipindi. Unakuta sasa haimaanishi kwamba huo muda nimekuwa nje kimuziki, kipindi kimelala, kilikuwa kinaendelea.
Okay, ni sawa sawa. Bila kusahau basi kuna shirika ambalo linakuja tena, linakuja kwa kazi zaidi, linajulikana kama Shefco. Shefco ni kampuni ambayo inakuja. Ile shirika ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa na linakuja kuinua jamii, kubadilisha vijana pale wako wasonge mahali kwengine. Bila kusahau basi kwamba Shofco imekuja na inakuja na mpango mzima wa kuinua vipaji hususani kwa ndugu zetu wasanii. Watakuwa wanaweka competition za wasanii wanaimba, alafu mshindi atakuwa anapata mazawadi pale. Kwa hivyo siku ikitangazwa, wewe kama msanii utafika pale na kufanya chenye unaweza ili upate kushindia zile zawadi zote. Okay, labda pengine tukirudi kwenye matangazo yetu ni kwamba kwa faida ya watazamaji pale nje ni kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumika sana kwa sababu wanaingia kwenye organization ambazo hazina agreement. Labda pengine wewe kulingana na agreement yako na wale watu wa vitu, ilikuwa vipi? Ilikuwa kwenye maandishi ama ilikuwa ni makubaliano?
Unajua, labda nitakujibu hivi. Kuna vitu mara tatu ama vitu mara mbili tu nitasema. Kuna makubaliano ya maandishi na makubaliano ya maneno, na pia kitu cha tatu ambacho tutaongezea, kuna mkusanyano wa watu kufanya kitu ili kuinuana. Unapata kuinuana in a way that wewe you have something, mimi niko na something, lakini hiyo something yenye uko nayo na ile yenye uko nayo na ile yenye uko nayo siwezi nikafanya nini, siwezi nikaifanikisha peke yangu. So lazima niwe na Sam ili tuweze kufanikisha. Hakuna agreement yote tumeweka, lakini nimekuhitaji Sam ili niwe through mimi nikuinue, through wewe
Okay, ufupi, jaribu kusummarize kidogo kama tuna nini kwa sababu ya time eh? Nimeuliza kuwa kulikuwa na agreement ya kuandika ama ni hakuwa ya kuandika. Okay, sawa. Kulingana hapo kwa agreement ya maneno, labda inaweza kuwa si ya kuandika, lakini kwa sababu mlioongea ulisikia vitu vya kuwa utabenefit vipi na kile chenye mko kufanya.
Kwa ufupi no comment hapo, siwezi nikaelezea zaidi kuhusiana na
Okay, ni sawa sawa. Na kulingana na uongozi ambao ulikuwa unafanya nao kazi, labda kuna time ambao watu wanakuwa na vikao, wanakuwa na mikutano wenyewe kama official. Je, wewe ulisikia ni mbinu gani ambao wao wanatumia endapo kumefanyika makosa, kama staff amekosea mahali, ulishasikia ni mbinu gani ambao inatumika ili kusort vitu kama vile?
mbinu ambayo inatumika, ambayo pia ni mbinu inaweza kuwa inatumika kwa organization nyingi ama kwa vikundi vingi. Kisha kwanza, kama wewe umekosea na watu wanaona thamani yako katika kundi, watakuita ama watakukalisha wakwambie hapo umekosea, sivyo, so rekebisha. So ni it's up to you wewe ambaye umerekebishwa sasa, uone kama utabadilika ama utajikuta bado uko pale pale kwa kile kiburi chako.
Basi utakuwa huwezi endeleza ama huwezi endelea na wengine, itakubidi sasa ujitenge na wale. Lakini mimi naona mbinu huwa ni umekosea, utakalishwa uambiwe umekosea hapa na hapa. Lakini ikitokea labda pengine haujaambiwa umekosea hapa na hapa, basi inakuwa ni vitu zingine tofauti.
Okay.
Ama labda kukuwa kuna sheria ambayo unajua ya kwamba nilifuate hii sheria, lakini sasa wewe ukaikosea ile sheria, hutaifuata. Sasa hata usipokalishwa bado utakuwa umejiadhibu mwenyewe, kwa sababu you know what to do, lakini umekiuka. Sasa ukajikuta umejitoa nje mwenyewe mbali na ule mpango ulioko wako.
Kama wewe ni mbinu gani ambayo ulitolewa?
Mimi siwezi elewa kwa sababu what I know ni kwamba mimi nilikuwa nje kimuziki, na unajua pia perspectives za watu ni tofauti. Unaweza nielewa vibaya ama ukanielewa kwa uzuri, kwa sababu sote tunatafuta na tuko duniani tunatafuta maisha. So mimi siwezi sema ati nimetoka Vito ama sijatoka Vito.
Okay, kwa haraka haraka. Kuna kwa haraka haraka.
Nilikuwa nje ama niko nje kwa shughuli za kimuziki. Kwa hivyo
Okay, sawa. Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka.
yes.
Kuna pia kwa faida ya mtazamaji wetu ambaye anatutazama pale. Kuna Vito halafu kuna Vito halafu bado kuna Kilifi Youth on the Move. Tofauti kwa
Mimi nitaweza sema Kilifi Youth on the Move ile ni kikundi ama ni organization ambayo katika hiyo kuna vitu vingi vimezalishwa ikiwemo hiyo Vito Africa. Yaani kuna vikundi vingi kama tuseme tu kikundi kimoja wapo ni kikundi cha tuseme kikundi tu haraka haraka cha elimu. Kikundi cha elimu ni kikundi ambacho kimeangazia sana wale ambao ni drop out, wale ambao wamejaribu kusoma kwenda mbele, kuingia shule ya upili, labda hawakufika kwa sababu za kikaro ama wamezaa katika umri wa udogo, sasa hawangeweza kuendelea na masomo. Sasa wale tumewapatia nafasi ya kwamba wanaweza endeleza masomo. Ikitokea kwamba ikiangazia kwamba wengi katika kundi la Vito Africa wengi ni walimu, sasa wameona ni muhimu kwa ile nafasi Mungu amepatia kwa walimu, basi wasaidie wengine. Kuna kikundi pia kingine cha mazingira within hiyo hiyo Kilifi Youth on the Move, pia kukazaliwa Vito kama kikundi cha kuangazia wasanii na muziki na vitu vingine.
Vito.
So Kiomu imeangazia vitu vingi sana.
Okay, ni sawa sawa. Kuna mtazamaji pale anaona kuna maendeleo mazuri kwenye hiyo platform. Watu wanaendelea vizuri na wanafanya vitu nyanja tofauti tofauti na kunyoka. Wanataka waingie, labda pengine vigezo gani ambavyo utamwambia yule mtazamaji pale ili na yeye akitaka kujiunga labda aweza akapata naye akawa member.
Kujiunga kwa Vito ama kujiunga kwa Kiomu as large.
Kujiunga kwa Kiomu.
Kwa Kiomu kuna protocol yenye anaweza fuata aweze kujiunga na Kiomu. Kiomu haina masharti mengi ama haina sheria nyingi sana za kwamba lazima tutagharimu mtu ama zitamtoa mtu jasho, lakini wapo viongozi ambao unaweza ukawafuata na ukasaidika. Kuna viongozi ambao wako unaweza ukawafuata na ukasaidika.
Okay, labda pengine nikuulize swali moja la kizushi. Kuna vitu vitolewa na mheshimiwa ambavyo vilikuwa visaidie jamii ya Watamu, lakini kwenye management ya Vito wakachukua wao kama platform kusimamisha studio ya Vito. Labda swala hilo liko vipi? Kwa sababu ni vijana wengi ambao wanaumia mtaani wanasema labda ile recording machines zilikuwa ni za kila mtu hapo.
Hapo mimi siwezi nikachangia sana mchango mkubwa kulielezea hilo swala kwa sababu mimi kuingia kunikuta mimi Vito ama mimi kujikuta Vito, nilijikuta Vito kama kipande cha Kiomu, lakini siwezi elezea Kiomu at large kwa sababu sikuingia through mfumo wa Kiomu. Kama nilivyokuelezea kama Kiomu ni mti mzima, sasa mimi niliingia kwa tawi tu ambalo ni Vito Africa likidili na mambo kama hayo na ya kupeperusha vipindi, kuelimisha jamii and all that. Lakini sasa Kiomu kama Kiomu kama mti mzima sina information nayo ya kutosha kwa sababu sikuingia through hiyo formality ya kule. Niliingia tu kwa Vito tu direct. Hata ikitokea labda pengine nimejikuta kwa mkutano wa Kiomu at large, nitakuwa nimejikuta tu kibahati bahati, lakini mimi niliingia tu kwa tawi ambalo ni Vito Africa. Maanake nimekwambia Kiomu iko na ni matawi ambayo matawi kama 7 hivi ambayo yameunganishwa ndio imekuwa
Okay, sawa, tuende kwa swali lingine. Kuna swali lingine ambalo tuende nalo. Swali lingine nasema kuwa YouTube inalipa. Sawa?
Yes, inalipa.
YouTube inalipa. Kulingana na wewe venye ulikuwa ukifanya kazi, labda kuna agreement gani ambapo endapo pesa imetoka utapata mshahara?
Kiukweli mimi kama Lenny nilipojiingiza katika tawi ambalo ni Vito Africa under Kiomu, Niliingia kwa sababu nilihisi ndani yangu niko na kitu ambacho naweza nikafanya na jamii wakaelimika ama wakapata mafunzo kidogo kupitia ile knowledge ambayo nilihisi niko nayo. So niliongea na wale baadhi ya viongozi ama wasimamizi wa Vito Africa, kuona kama wangeniruhusu basi nifanye kile ambacho ningefanya. Sasa mimi niliingia kufanya ili kwa kufanya hivyo nione ninaboresha ufahamu wangu na kuelewa kwangu, kwa sababu pia nikifanya kitu leo mashabiki wakinikosoa mahali nitajua ni wapi nakosea, niende mbele. Lakini perspective ya kwamba ifikie mahali nilipwe ama tamaa ya kwamba nataka nilipwe kesho ama YouTube nikilipwa nilipwe, kusema kweli si kwamba sipendi pesa ama sihitaji pesa ya YouTube, lakini hiyo perspective sikuwa nayo.
Okay, sawa.
Ndo labda ingekuja ningenufaika, lakini sikuwa nayo perspective.
Labda pengine imefikia mahali ndio YouTube inalipa mamilioni ya pesa, alafu wewe ndio utolewe kwa sababu kwa makubaliano kwa wewe utaka kulipwa. Je, utakuwa unadhulumika?
Ukisema kwamba ngoja labda nikukosoe kidogo, ukisema kwamba nilitolewa, inaweza kuwa kidogo na utata, kwa sababu unajua mtu kuambia nimekutoa, labda atakwambia nime hivi na hivi, as from today wewe usifuatane tena na mambo ya Vito ama usifanye hivi. Lakini sijasema ati nimetolewa ama ni, it's only that nimekuwa mbali kwa muda, sijaweza kufika studio. So labda benefits zikiingia na tukae kama kundi tuone kwamba sasa hii pesa imeingia ama mgao ndio huu, sasa tutafanya hivi, kila mmoja benefit kulingana na vile tunafanya kazi hapa, basi itakuwa ni shwari.
Kwa hivyo labda endapo wewe kama Leni umetolewa nje, alafu ngoja ni mfano, nimetangulia kusema mfano.
Sasa ni mfano, si ndio? Okay.
Mfano wewe kama Leni umetolewa nje, alafu imefika mahali pesa zinatoka kweli. Je, wewe unaweza ukaclaim kuwa mimi nataka pia mlo wangu kwa sababu pia kuna video zingine ambazo zinanihusu ama zina sura yangu?
Kiukweli niko na haki na sina haki. Kusema niko na haki ni kwamba ngoja, nasema nataka kusema zote ndio uelewe, kwa sababu kitu cha kwanza hatujakuwa na makubaliano rasmi ya kwamba ati lazima sasa wewe ikitokea tunakulipa ama ikitokea YouTube imeanza kulipa tutakuwa tunakulipa percent fulani kwa sababu tuna kipindi fulani, unakuta.
Sema kitu moja.
Lakini saa hizi kwa sababu sasa ni kitu ambacho kila mmoja anajitolea na kuona kwamba tunaelimisha jamii kwa katika kila ile hali ambayo unaweza ukafanya pale ndani ya video. Ikitokea sasa pesa imeanza kutoka na tumekaa kama group tumeona tufanye hivi, it will be okay. Lakini pia ikitoka hiyo pesa na itokee kwamba mimi haitanifikia, siwezi laumu mtu kwa sababu hatukuja tukakaa chini.
Kwa namna hiyo basi nataka umshauri yule kijana ambaye hajaingishwa mahali kama pale kwa kuwa ameingia mahali kufanya kazi bila agreement. Unaweza kumshauri vipi?
Nitakushauri kwamba labda pengine uwe na makubaliano na hiyo organization ama na hiyo kikundi kama unataka kufaidika siku za baadaye.
Okay. Niite Presenter Sammy 254. Nikiwa hapo basi tutakuwa mwisho wa interview yetu. Tumemaliza mzee. Ikiwa kuna mengine la ziada ni kwamba wewe subscribe, like na share. Ukiwa na lolote dondosha hapo kwa comment section, alafu sisi tutaangalia. Tuambie kama tumekosea wapi ama tuongezee wapi, alafu tutakuwa bora zaidi kuliko. Wenye.